Hii ni Mauzo Classic TV, as you know, niite Jijolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Na leo ebane, nipo zangu kitaa, nitapiga story na Amina au almaarufu mke wa Follow Bugatti. Nimeona sio mbaya tupige naye story kuhusiana na kile ambacho kipo kwenye society yetu, alafu pia tutazungumzia kazi ambao mme wake anaifanya. Ebane, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mzima?
Mzima.
Ebane, mara ya kwanza wewe kukutana na Kapulu Matete ilikuwaje?
Mungu wangu, sijui kutana naye hapa au kutana naye wapi. Mimi nakwambia ilikuwa kutana naye kwenye mitandao kwanza.
Okay.
Kwanza kuchati tu best best. Nikaja kambini tukaonana, mambo ndio yakawa hivyo.
Sawa. Na kutokana na wewe mpaka ukaja ukaolewa na Follow Bugatti. Afu Follow Bugatti ni mtu ambaye anakutana na wasichana wengi kutokana na kazi yake. Je, hakuna changamoto ambao wewe unakuwa unaipitia kutokana na kazi yake wewe kama mke wake sasa?
Hamna changamoto yoyote.
Hakuna sehemu kwenye mtandao umeshawahi kukutana na demo ambaye amecomment labda swala la kumpenda Follow afu ukamind kinyama?
Wapo ila sijawahi kumind. Nilikuwa naona kawaida tu, nilikuwa naona poa. Sababu ndio ishabidi na imetokea hivyo.
Okay. Kuna watu wamesema kwamba haupo kwenye mazingira ya nyumbani, na maana kwa Follow na wewe upo nyumbani kwenu. Hii hapa kitu inakaaje kwa wewe? Wewe ndio utuambie ukweli.
Mimi sipo nyumbani kwetu bali nimekuja kutembea.
Okay. Kwa unajifeel vipi watu kuongelea kitu ambacho kukuongelea wewe kitu ambacho sio kweli?
Akiningii poa ila kwani nitafanya nini? Ni wanadamu wanaongeaga mengi tu. Na mimi nishazoea wanadamu humu kambini waga wanaongea, wanajaji mambo yenye hayawahusu.
Ni mziki gani ambao Follow amewahi kuimba wewe ukakukosha zaidi?
Mimi? Marahaba tu.
Marahaba. Kwenye nyimbo zote ambazo mume wako ameimba wewe Marahaba tu ndio umewahi kukukosha?
Nyimbo zake waga ni nzuri na zinanikosha. Ila kuna nyimbo ile kabisa hii Hii imenifika ile tu.
Kwa nini wewe Marahaba na sio hizo zingine?
Ndio mimi napenda. Sasa kanichagulia mimi nipende zaidi hii, nipende zaidi. Yaani ile ndio nyimbo inaipendaga sana na ni nzuri kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba wasanii ni watu wenye tamaa sana, si eti wanapenda wanawake sana. Je, kwenye marafiki au mashemeji shemeji hakuna mtu ambaye ameshawahi kupindua meza labda hivi akakwambia bwana mimi nimekuelewa?
Hamna, hata kama wapo siwezi nikaongelea hapa au kama wapo siwezi nikaongelea kwa sababu mambo yangu sipendagi sana kila mtu ajue mambo yangu. Na kama ishawahi kutokea inaweza ikatokea wala isitokee.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ukipendi kabisa kwenye maisha yako?
Mimi cha kwanza sipendagi kuongelewa vibaya, sipendagi kufuatiliwa. Yaani sipendi mtu aniingilie katika maisha yangu sana kivile.
Okay. Bana, kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi ambacho haiwezi kupita siku hujakifanya?
Mimi kucheka na mwanangu.
Huu ni mwaneno wangapi wewe na Follow, wa kwanza au wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ulijisikiaje kupata mtoto na Follow Bugatti Kapulu Matete? Kupata huo mtoto ambao uko naye ulijifeel vipi?
Nilifurahi na nimependa kwa sababu ni kitu yani kwa kinasubiriwa kwa hamu sana, maana kuna watu wanaongelea Baba T yani hana kizazi, yani mimi siwezi nikamzalia, mambo kama hayo. Ila siku nimpata T nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nampenda sana yule mtoto wangu kama mboni yangu.
Okay. Unaambia nini watu ambao walikuwa wanakuponda na kusema kwamba bwana wewe huwezi kupata mtoto au mume wako hana kizazi? Unawaambia nini watu kama hao?
Sina cha kuambia. Ila wao wanajifikiria mbele ya kuongea na mbele ya kutamka kitu. Wanazungusha kwanza ulimi kwanza ndio wanaongea, maana kuongea kumuongelea mtu afa hujui mambo yake ya baadaye au Kuongelea kitu afu hujatizama mbele, utajikuta unaingia mambo yenye hayapo sahihi kabisa.
Sawa. Ah, ni msanii gani wa kike wewe unamkubali zaidi kwa hapa kwetu Nyarugusu?
Mimi nawakubali wote tu wasanii wa kike kwa sababu mwanamke anapambana. Kwa sababu mimi najua gizi mimi niliwahi kusikia hata kwa huko mbele kama wakina Mondi wenyewe anasemaga mwanamke akianza kuimba yaani anapitia changamoto nyingi sana ili apate ile nafasi ya kuimba. Sasa mimi naona wanaimba na kama wanapambana kwa sababu najua wanapitia mengi. Sababu mtu anaweza akajiuza mwenyewe kwa sababu tu aanze kuimba. Yaani akatumia mambo mabaya mabaya ili tu aanze kuimba, ila Mungu yupo awasaidie na yani na waendelee wafike mbali kabisa.
Sawa. Wewe kama mke wa msanii unawashauri nini watu ambao wapo kwenye mahusiano na wasanii afu wanaogopa kuingia kwenye ndoa wakihofia kupigwa na kitu kizito?
Amna, mimi sina cha kuwashauri. Kila mtu na akili yake na kila mtu na mipango yake.
Sawa.
Kawaida msanii kama ndio kuwa sana au kutunza sana ni kawaida yake. Sasa kama una uvumilivu huwezi ukaikaa, maana usanii una changamoto sana. Na wake wasanii wanapitia mingi sana sana. Hamna msanii mmoja atakwambia eti mimi ni mpole hivi na hivi, hamnaga, ule ni uongo.
Okay. Jambo gani ambalo Follow ashawahi kulifanya wewe likakuumiza sana?
Mungu wangu.
Kitu gani amewahi kukufanyia wewe kikakukaa vibaya ambacho kila ukikaaga tu unaona kimekaa vibaya?
Hamna, mambo mengine sio kuongelea hapa. Hadi mambo yangu binafsi, si lazima nitangazie kila mtu.
Sawa. Ah, kuna Follow akiwa location, so unajua na vidadadada vizuri kule kama ma video vixen wake, si ndio? Wewe anavyokuaga na washikashika kwenye kudance, we moyo wako una feel kitu gani?
Hamna, ni kazi yake. Siwezi niangalia kazi yake. Ai, mimi niko zangu tu pale tu nimetulia, lolote litakuja napokea.
E bane, neno moja kwa Follow Bugatti Kapulu Matete.
Nampenda tu mume wangu. Basi.
E bane, unapendwa. Hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Silence KM, mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Nyuma kamera ni naye J Modo ambaye ananifanya always niweze kuonekana kwako na kuweza kushine. Tukutane next time. Ciao.